Majamaa, mimi naomba ni Bulanda huko TZ mambo ina sio iko hivi. Leo ilikuwa ni siku ya nini ya kupiga kura hiyo mari wapi ya TZ. Lakini sasa shida ni ati competitor ni Samia ana compete na Suluhu. Wa TZ wako na hapana, hawataki Samia va Suluhu. Wanataka tu Samia na Suluhu wakanyage. So leo umemwoniaje? Leo umeamua pige kura. Leo umeamua ile siku ya nini? Hiyo area ni kimbi kimbi mjamaa. Alafu najua washala kutoka Kenya, Big Brothers tushavutisha form na rada. So leo mamoniaje hiyo area hakuna mtu anapiga kura, ni mbaya mbaya. Ule mama lazima ashuke. Mimi nakwambia ni Bulanda JTZ saa hii. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Sasa TZ mambo inachacha, mambo inau. So kuna mjese fulani anajulikana kama Jakaya Kikwete. Huyu mjamaa alikuwa former president wapi hiyo mairi wapi ya TZ. Lakini venye ameona mambo imechacha, ameamua kukata upepo, ameamua kulala na kuachia mama noma. Hataki kujihusisha na hiyo noma. Sasa hii mama ana moto. Na huyu mama ndiye alikuja akasema ati Tanzania ni nchi yenye amani na upendo. Mama, unaona? Mama Bulanda.
Kama kuna watu nataka kupatia salute, watu wa Tanzania. Woo, watu wa Tanzania salute. Nyinyi si waoga kama wa Uganda. Watu wa Tanzania salute, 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 salute. Pale Uganda kuna protest, pale Uganda kuna maandamano. Na unajua wakiwa na maandamano na ni siku yao ya kupiga kura. So unapata wanaandamana wakisema Suluhu anaiba kura, Suluhu anaiba. Polling station pale zinachomwa, mahali pa kupigia kura wanachoma wakisema hizo polling station ziko hapo zina favor Suluhu. Sasa wanachoma polling station. Na wacha nikwambie, hakuna tear gas mtu hata mmoja amerushiwa, hakuna maafa hata mmoja imetokea. Kwa sababu gani? Tena kuna watu wanataka kupatia salute. Army, wanajeshi wa kutoka Tanzania, salute, aki salute, ay, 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 salute. Kwa nini nawapatia salute? Wanajeshi wanapatia polisi onyo, wanawaambia nisione, nisione mkijaribu kurusha vitoa machozi kwa hao watu. Wana practice their constitutional right. Wanaandamana kwa sababu wamefinyilika. Musijaribu kutupa Army inaambia hivyo polisi. Ai, salute to that army. Army salute. Mimi nakuja tu nikisema hope army ya Kenya. Hope wanajeshi wa Kenya mnajionea hii. Mnajionea maana ya kuchukua kiapo. Mnajionea kiapo, maana ya kuchukua kiapo. Vile kiapo mtu anatekeleza kiapo yake. Kwa sababu wanajeshi wa Tanzania, they are protecting the people. It is the, kabla hata uprotect your president. Kama wanajeshi hapa Kenya, kazi yao ni kuprotect president na politicians. Na hao vile wamefinywa mpaka machakula wananyimwa. Hope mnachukua notes. Hope wanajeshi wa Kenya, hope mnachukua notes. Mnaona vile wanajeshi wa Tanzania wana behave? Hope mnachukua notes. Hope mmeanza kuelewa mlichukua kiapo juu ya nini. Hope mmeanza kuelewa. You are there to protect the people of your country and to protect your country. Yes, wanajeshi wa pale Tanzania wako gangari. Salute. Wa salute. Salute watu wa Tanzania, salute watu wa wanajeshi wa Tanzania, salute. Salute. Sisi tunawapigia makofi tukingoja yetu. Hata pengine yetu itafika 2027. Mumeona polisi wa wanajeshi wa Kenya, mumejionea, mumeona Tanzania wanajeshi vile wana behave. Haya, so kukiwa na maandamano, wacha tuone change. Wacha tusione you puss. Kwanza nyinyi ndio mnaambia piga risasi, piga risasi mguu. Nao wana Tanzania ndio wako kwa mstari ya mbele ku protect wananchi. Hope mmechukua notes. Hope mmechukua notes.
Habari za hivi punde kutoka Tanzania, duka la simu la mume wake Nandy, Billnass, linaitwa Nengatronics limechomwa na waandamanaji. Inasemekana hii ni kutokana na hasira walio nao wananchi wa Tanzania baada ya waimbaji wengi au watu wengi walio na umaarufu kuweza kuunga mkono serikali ya CCM. Kupata habari zaidi kuhusu maandamano yanayofanyika kule Tanzania pindi zinazochipuka, basi fuata stesheni hii ya The News Guy. Ili uweze kupata habari zaidi kuhusu maandamano haya yanayofanyika Tanzania pindi zinazochipuka, basi fuata ukurasa huu wa The News Guy.
Majamaa, mimi ni Bulanda. So kuna mjamaa fulani ni Mnisa anajulikana kama nani Juma Jux. Huyu mjasi upiga madoba. So man hiyo area TZ anagofa nini amekelea shop ya manguo na shop ya nini ya manjumu. Mimi nakwambia leo man umemoniaje? Umerudi kwa shop yake kuichoma juu. Huyu man ana support nani? Mama. Ana support mama. Kila kitu mama. Wameenda kuchoma hiyo duka. Jina kwamba ni Bulanda. TZ imechacha mjamaa. Umeamua sana kuendea watu one by one. Kama support mama wanakuja kuchoma shughuli yako. Bulanda.
What's happening in Tanzania? So, TZ was holding elections today, an election that has been like no other. Protests broke out in Dar es Salaam, neighborhoods in the capital Dodoma, and also in the island region of Zanzibar. Yani Zanzibar for today iliacha kuwa tourist destination, ikakuwa protest destination.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Anyway, the protesters dismantled billboards of President Samia Suluhu, setting a transport bus and a gas station ablaze. A car yard owned by Mwigulu Nchemba, an economist, ikawashwa moto na mpaka duka ya matenje ya Billnass haikuachwa. Sasa amewachwa tu na bili ya kulipa. The protesters wakaangusha hata polling stations. Tena hebu sikieni kenye ilihappenia V8.
Hiyo ni V8 imelamba moto hiyo.
Aya ya salale.
Protesters continued to urge wasee watokee and fight for their rights.
Nyumbani vijana, sogeni barabarani muandamane kwa ajili ya nchi yenu.
Wengine wame urge Gen Zs wa Kenya watokee maandamano wakiona Samia ametangazwa kama rais na wataonyesha chuo za kuingia TZ. But before that happens, Kenyans supported them online, like the official Facebook page of Bunge la Tanzania had to switch off their comments after onslaught by Kenyans. Anyway, this is what followed. The internet connectivity was disrupted, ikakuwa noma that even the US embassy in TZ issued a security alert wakiambia watu wao wajichunge. Watu wakakula tear gas, but then the Tanzania military came out and the people were not scared but happy, wakiwabongesha na kuwapatia company. But how did we get here? Two of the candidates who were vying for the presidential seat were barred. The leading opposition party leader, Tundu Lissu, who actually is on trial for treason, and Luhaga Mpina, who heads the second largest opposition party. So, Samia aliwachwa na candidates from minor parties. Samia, who took over after the unfortunate death of President Pombe Magufuli in 2021, is expected to easily win. Also, kumekuwa na a low vote turnout as people feared of the protest. Samia lakini after kupiga kura yake alisema mambo ilikuwa sawa na watu watokee, but on the other side of the studio doesn't look good. And because of all these protests, the Tanzanian police have imposed a 6 p.m. curfew. So, could today's election be called free and fair? What are your thoughts? I'm Eric Mugo and this is News Diary.
Majamaa, mimi naamini Bulanda TZ mambo inachachia ma celebrity, sio iko hivi. Kuna mpanasu fulani mwenyewe anagwa ni mnise area wapi ya huko TZ, anajulikana kama nini Shilole. So Shilole anagwa ameinvest nini kwa biashara ya mamdifu, anagwa na ka restaurant fulani inajulikana kama Shishi. Mimi nakwambia jamaa wameenda hiyo area na wamechoma na wakakula hadi food za sare. Mimi nakwambia ni Bulanda aje. Majamaa, wewe jua ni Bulanda. Ukiona hadi US Embassy yenye huko Dar es Salaam imetoa security advisory kwa wananchi wa US wenye wako TZ wakae kwa makeja wastoke nje. Jua mjamaa ni Bulanda. Hiyo area ni Bulanda, wewe jua hivyo. Majamaa, hawa TZ naye walichukua lesson kitu hiko. Wewe jua kuna mpaka returning officer wao. Mimi nakwambia ni aje, waliamua kile kitu tunafanya au wana copy and paste. Bulanda. Majamaa, mimi naambia ni Bulanda. Hii protest ya TZ mazee ni copy and paste ile ilifanyika hapa Kenya. Hadi vile tulikuwa tunakula round na marime pale tao, pia wanakula round na marime huko kwao. Au man nao walichukua notes. Au nao wana copy kitu hiko, si ati nini. Mimi nakwambia ni Bulanda. Ai. Majamaa, wa TZ washavuta rada, wesajua hadi sasa hivi wanatoa posta yani za Mama Samia Suluhu wanaitoa. Hao jamani kama wanataka kuvuka mpaka walimu wa Kenya. Ai mjamaa, hii au ni Bulanda si ati nini. Lakini inakanika ina bamba hadi si maria tuna miss. Ni Bulanda. Hayopo tu Uganda wanaona nini nafanyika hii maeria. Uganda pia wajipange wafanye practical. Majamaa, alafu unapata mtu kama Diamond na hizo mbo zake za matakataka anaenda kusupport nani? Ati Samia. Ai, unasupport mtu mwenyewe ana oppress watu maeria. Ayo ni Bulanda. Uzuri wananchi wa TZ walikuwa chukua rada kutoka Kenya. Tushawafundisha hadi mastingo za nini za kulala na pia tushawafundisha mastingo za nini za kudozi. Mabamba zikipigwa papa ni down chini tu. Tia kasi kirushwa ni kuchukua na ku retaliate. Ai, Bulanda, endelea hapo ngoma zako za matakataka da Diamond. Majamaa, mimi naomba ni Bulanda. Huko TZ mambo ni chacha, sio iko hivi. Mafedi hiyo area walikuwa wameweka curfew ya saa ngapi? Ianze 6, yani saa 6 kwa Kiswahili. Lakini maandamano mpaka saa hii wako nje. Wamesema hiyo curfew ni yao. Mimi nakwambia ni Bulanda. Sio ni kimbi kimbi tu mjamaa. Ah, Bulanda.
Majamaa, kama kuna wajasta wameponea pale TZ, mimi nakwambia ni watu wasafi. Sema Diamond ako anaambia tu Jajarejo asante. Juu ingemchachia. Mimi naambia ni Bulanda. Wasafi leo wameponea. Bulanda.
Huko kwa wenzetu kunaungua. Wacha wajitetee. Wacha tuone kama hii syllabus watadeliver nayo. We were the starters. Meanwhile, Cameroon, my friend, logo ni this is not a dynasty.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.